Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunasikia furaha sana na kuwa kabisa chini ya madhabahu ya mbingu.
We rejoice being under the leadership of the heavens.
Haleluya.
Amen.
Maana ni kwa neema tu.
For it is by the grace of God.
Nione mikono ya watu wenye kuwa na furaha wakishangilia neno la Bwana.
If you let me see the hands of people who are rejoicing.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku kubwa.
Today is a big day.
Leo ni siku njema.
Today is a good day.
Haleluya.
Amen.
Tukikuona na sura ya kununa leo,
If we see you having an angry face, you're a suspect.
you're suspect. Amen.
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 Mabembe batenjile nibo wasase ela elete untema ule akamba. Amen.
Amen.
Ukiona hata ninacheza na nguo zikaanguka kama za Daudi, usiongee chochote.
If you see I'm dancing like David, do not say anything.
Maana ukiongea Mungu atakuhukumu.
For when you speak, God will judge you.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Asante sana. Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutaingia katika somo letu.
we'll go into our word.
Amen.
Amen.
Na kisha tutakwenda kuunganisha watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tutulie kabisa.
I would like us to be attentive.
Chukua sekunde moja, inamisha kichwa chako.
Take a couple seconds. Bow your head down.
Ambia Bwana, nisitoke nilivyokuwa.
Tell God, let me not leave the same.
Amen.
Amen.
Amen. Tutakwenda kusimama.
We'll stand.
Msomaji wetu
Our reader
atachukua kitabu cha Mwanzo
will read from the book of Genesis.
2
Genesis chapter 2,
18 hadi 20.
18 to 24.
Amen. Kwa hiyo utakwenda kusoma msomaji wetu.
Tunasoma Mwanzo sura ya pili.
Naomba tusimame kwa heshima kubwa ya Mungu. Naomba tusimame ili kutii ni bora kuliko dhabihu. Asante.
Tunasoma Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 hadi 24. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msitu na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Yes. Yes. Ndio.
Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa, ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni.
Ndio. Yes.
Lakini akaonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Yes.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Amen.
Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya leo ni siku kubwa
Today is a big day
ambao tunakuja kwa pamoja kuja kuunganisha watoto wetu.
that we come together to consecrate our marriage.
Amen.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu,
There is a word that God has put in my heart.
na hiyo jambo ndio tutakwenda kuzungumzia katika siku ya leo.
And this is the word that we'll speak on today.
Teme yetu tutajifunza
Our message for today
Upendo ni funguo katika ndoa takatifu.
will be love is the key in a holy marriage.
Amen.
Amen.
Tunakutana hapa wabibi na wabwana,
We gather here, men and women, young men and young women,
wasichana na wavulana, kwa ajili ya kuja kumtukuza Mungu kwa matendo makubwa ambayo anayatenda.
to glorify God for the wonderful things He's doing.
Haleluya.
Amen.
Upendo ni funguo katika ndoa.
Love is a key in marriage.
Ama upendo ni funguo nafasi yoyote katika jamii.
And love is the key in everything in the family.
Najua nyumba kama mlango umefungwa,
I know when the house door is closed,
kama hakuna funguo, hawezi kufungua yule mlango.
if there is no key, you cannot open that door.
Hawezi kuingia ndani
You will not enter that house
kwa sababu mlango umefungwa.
because the door is closed.
Lakini leo tutakwenda kujifunza mapointi tu kama ni mawili ama matatu
But today, we will learn about 2 to 3 points
gisi ya kutumia hizi funguo.
on how to utilize this key.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili tupate kufungua maisha yetu.
So we can open our lives.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema
The Bible says,
Mungu
God,
alipoumba mwanadamu
when God created man,
akamweka katika shamba la Edeni.
He put him in the Garden of Eden.
Na wakati alipowaweka pale,
And when they were there,
mwanadamu wa kiume ndiye aliyetangulia katika shamba ile ya bustani.
man Adam was the first in the garden.
Kiangalia katika kitabu cha Mwanzo
When you look in the book of Genesis,
sura yake ya kwanza mistari ya 26,
chapter 1, verse 26, there you'll see
tunakwenda kupata Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kwa siku moja.
that God created both Adam and Eve on the same day.
Tukaingia katika Mwanzo sura 2
And then we go to Genesis chapter 2,
18 hadi 24,
verse 18 to 24.
tunakwenda kuona Adamu ni yeye alitangulia kuziririshwa katika shamba hiyo,
There we see Adam was the first to enter the garden,
na akapewa mamlaka na Mungu.
and he was given authority by God.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Maana katika ulimwengu wa roho Mungu anakwenda kuumba.
For in the spiritual realm, God creates.
Haleluya.
Amen.
Na anapoumba ana sababu ya kuumba mwanadamu.
And when he creates, he has a reason. He has a purpose for making mankind.
Alisema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu anayefanana na sisi.
He said, let us make man in our image, in our likeness.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kumbe tumemfanana na Mungu.
So we are made in the likeness of God.
Kumbe sura yetu inafanana na Mungu.
Our image is that of God.
Ningeomba angalia jirani yako, mwambie umefanana na Mungu.
I will ask you to look at your neighbor and say, you look like God. Praise the Lord. Praise the Lord.
Hebu mwangalie tena, mwambie umefanana na Mungu.
Look at your neighbor and say, you look like God.
Mwangalie tena, mwambie pendeza.
Tell them you are beautiful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are so beautiful.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana Mungu alipoumba mwanadamu akasema hiki kitu kiko sawa.
Because when God made man, he said, this thing is beautiful.
Hiki kitu sura yangu.
He said, this is my face.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Adamu katika Mwanzo wa pili, Adamu akadhihirishwa wa kwanza.
But Adam, in the second beginning, Adam was the first to enter the garden.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawekwa kwenye shamba la Edeni kwa mamlaka ya kutawala.
He was taken in the Garden of Eden, and he was given authority to subdue.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Akapewa mamlaka ya kupanga majina katika hiyo shamba.
He was given authority to give names. In that garden,
Katika hiyo shamba kulikuwa vitu vya kuachana achana ambayo Mungu alimpatia mamlaka.
there were various things that God gave Adam authority over.
Adamu alikuwa kama bose katika hiyo shamba ya Edeni.
Adam was like the boss in that Garden of Eden.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Kulikuwa wanyama wawili wawili.
There were two kinds of animals.
Kama ilikuwa ni ng'ombe, ilikuwa ni mbili mbili, jike na dume.
If it was goat, there were two kinds, a female and a male.
Kama ilikuwa ni njiwa, ilikuwa mbili mbili.
If it was something else, there were two of them.
Kama ilikuwa ni simba, ilikuwa ni mbili mbili.
If it was a lion, there were two of them.
Kama ilikuwa ni mabata, walikuwa ni wawili wawili.
If there was ducks, there were two of them.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Naomba mtengeneze microphone yangu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Adamu alipokuwa anatembea katika shamba, anakuta ile wanyama
When Adam was roaming in the garden, he saw those animals, two of them.
wako wawili wawili, wako wawili wawili, na wote wanafanana.
All of them were two kinds, and they all looked like each other.
Lakini akaangalia upande wake, hakuna kitu kinachofanana na yeye.
But he looked to his side, and there was no one who looked like him.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Akaangalia kushoto, akaangalia, hakukupatikana yeyote anayefanana na Adamu.
He looked to his right, and he looked to his left, and there was no one who looked like Adam.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwenye mitambo msinitoe kwenye upako tafadhali. Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Haleluya. Adamu hakupata yeyote anayefanana na yeye, lakini alikuwa na uwezo na mamlaka ya kuvipatia vile vitu majina na kuvimiliki.
Adam did not find anyone who looked like him, but he had authority and power to name those livestock and dominate over them.
Lakini ajabu ni kwamba hakukupatikana kiumbe kinachofanana na yeye.
But the wonder is there was no one who looked like him.
Amena.
Amen.
Ndipo Mungu akaona moyo wa Adamu.
That is when God examined the heart of Adam.
Mungu akamwangalia Adamu, akaona somewhere katika mindset ya Adamu akosekana kitu kimoja.
God looked at Adam and he examined his mindset. There was something that was missing.
Akaangalia Adamu, akamwangalia, akasema ndani yake mnakosa furaha, ndani yake mnakosa kitu ambacho kinaweza kumpatia amani.
He observed Adam and he said, in him there is not joy. In him there is missing something that can give him peace.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Kisha Mungu
And then God, he said, it is not possible
akasema haiwezekani Adamu kuishi peke yake.
for Adam to remain alone.
Adamu kuishi peke yake.
For Adam to be alone.
Ni wangapi wanaoa hapa? Waoneshe vidole kabisa wanaolewa.
How many are married? Lift up your hands.
Pandisha mkono wako yulu kama umeoa na kuolewa.
Lift up your hands if you're married.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasema nitamfanyia msaidizi, na sio msaidizi tu wa kufanana na yeye, wa kuwa sawa sawa na yeye.
God said, I will make a helper for him. And not just any helper, but a suitable helper. A helper who is help was good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Bwana akaangalia, akamlalisha Adamu katika usingizi mzito.
God observed, and he put Adam to deep sleep.
Amen.
Amen.
Alipomlalisha katika usingizi mzito, ndipo Mungu akafanya operation.
When he put him in deep sleep, that's when God began to operate.
Akaleta kile kiumbe ambacho alikiumba katika Mwanzo wa kwanza.
And he brought the being that he had created in First Genesis, Genesis 26.
Haleluya, 26. Haleluya. Akakileta polepole, akakileta slowly.
And he brought him slowly. He brought him slowly.
Mwanamke ni mtu anakuyaka polepole, lakini anakuwaka na nguvu.
The woman is someone who comes slowly, but she has power.
Akakileta polepole, huko Adamu analala, hajui kenye kiko kinafanyika ni kitu gani.
She comes slowly. Here Adam was sleeping, not knowing what was happening.
Akampiga usingizi wa ajabu.
Sleep had overtaken him, but the wonder is, amen.
Haleluya, haleluya, amena, haleluya.
Amen.
Can you imagine
Can you imagine Adam,
Adamu alipokuja kustuka, akaona kuna kitu pembeni yake.
when he woke up, he found there was something near him,
Hey, Yesu we. Akafurahi,
and he rejoiced.
akatabasamu, akasema huyu ni mfupa wa mfupa wangu, huyu ni nyama za nyama zangu, ataitwa mwanamke, maana tolewa katika ubavu wangu.
He began to smile. He said, this one is bone of my bones. This one is flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of my rib.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya. Mungu hakumtoa mwanamke kwenye kichwa cha Adamu.
God did not take the woman from the head of Adam.
No.
No.
Haleluya.
Amen.
Mungu hakumtoa mwanamke kwenye miguu ya Adamu.
God did not take the woman from the feet of Adam.
No.
No.
Kwa sababu asikuwe kama vile anafinyiliwa.
Because that way she's not stomped on.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hakumtoa Adamu kwenye mgongo wa Adamu ili akuja kubeba mizigo ya familia.
But God did Did not take the woman from the back of Adam so that she can carry the burdens of the family.
Mungu hakutoa Adamu kwenye mabega, hakutoa mwanamke kwenye mabega ya Adamu ili asikuye kuelemewa na mizigo, lakini alimtoa katika ubavu wa Adamu.
God did not take the woman from the shoulders of Adam. He did not take the woman from the shoulders of Adam so that she's not burdened with trouble. But she took him. He took him from Adam's ribs.
Kwa sababu ya hiyo akasema hivi, huyu anakuwa mwenzangu, mfupa wa mfupa wangu, nyama za nyama yangu, ataitwa mwanamke.
Because of this, he said, this one has become my friend, bone of my bone, flesh of my flesh, and she will be called woman.
Mwanamke ni kitu cha thamani.
A woman is a valuable thing.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Adamu akafurahi.
Adam rejoiced.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Unakwenda kuona hapo kuna vitu vitatu vikubwa ambayo Mungu alifanya.
You'll see here that there were three things that God did.
Akamlaza usingizi Adamu, na alipomlaza usingizi, maana ya yule usingizi, mapenzi ni kizunguzungu.
He first put Adam to sleep. And when he put him to sleep, the meaning of that sleep, love is something joyful.
Mapenzi ni ukakuwa na mapenzi hautaona chochote.
Love is something joyful. When you have love, you won't find something else, even if they're short, but they're sent by God.
Kama ni mfupi, yeye anatumwa na Mungu. Hata kama ni mrefu, ndio mapenzi hiyo.
Even if they're too tall, but that is love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haichagui,
It does not pick. It does not look.
haiangalie urefu, haiangalie unene, haiangalie masomo.
It does not look at how tall. It doesn't look at how big. It doesn't look at education.
Penzi ni mapenzi tu, ni kizunguzungu.
But love is just love. Amen.
Akalala usingizi.
And Adam was put to deep sleep.
Ule usingizi ulikuwa ni usingizi mzito.
And that deep sleep was heavy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona baba anapendeza, jua kuna mwanamke nyuma yake.
When you see a good, handsome man, there is a wife behind them.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mwanamke anapendeza, jua kuna mtu mbele.
When you see a woman look beautiful, there is a man before them.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiona Mama Riziki anapendeza, kuna Papa Bilombele iko pale.
When you see Mama Riziki looks beautiful, there is Papa Bilombele there.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise, amen.
I love you, Papa. I love you so much. And I honor you. Hallelujah.
Amen.
Huyo ni baba yangu. Tuna miaka 30 sasa katika ndoa yetu.
We've been married for about 30 years.
Hallelujah.
Amen.
Miaka 30 karibu.
Almost 30 years now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I love you so much. You are my father. Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naangaliaka kwenye nilitoka.
I look at where I came from.
Nilikuwa na miaka ndogo.
I was very young.
Nikakuya pole kwa Papa Bilombele.
But I went to my husband.
Aliponiona akasema huyu ni mfupa wa mfupa wangu.
When he saw me, he said, this one is bone of my bone. And he pampered me.
Akanibembeleza. Ananichunga.
And he takes care of me.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nampigia saluti kila siku.
I salute him every day.
Kama ni magoti napiga.
If it is going on my knees, I do.
Hata asubuhi ya leo nishampigia bugali asubuhi.
Today, this morning, I made him fufu in the morning.
Wanani walipiga bugali asubuhi wakapiga bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Papa, utakula bugali.
You eat fufu.
Utakula leo ni bugali, tutakawia kanisa.
You eat this. Or we'll take 2 long at church.
2 minutes bugali una.
2 minutes, the fufu is made.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Huyu ni mfupa wa mfupa wangu.
He is bone of my bone.
Mungu akaona wakati Adamu alipokuwa analala.
God saw as Adam was in deep sleep.
Haleluya. Nilikwambia ile usingizi, mapenzi ndio pale Ramadhani aliona.
I told you that sleep was love. That is what Ramazani saw.
Mkanza siri mko wasichana wangapi?
Amen.
Lakini alilala usingizi.
But he went into deep sleep.
Usingizi ambao hauna usingizi wa kawaida.
Deep sleep that is not normal.
Akapenya penya, hata wa makola walipita mbele yake, akawaona hawafai.
And he looked and looked. All those who passed before him, he saw them as not good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wa masketi ya umu walipita, akawaona hawafai.
And others passed by him, and he saw them as not good.
Hata wenyewe walitembea uchi walipita mbele yake, akawaona hawafai.
Even those who walked naked before him, he saw them as not good.
Lakini akamchagua dada Stefania kwa sababu huyu ndiye mfupa wa mfupa wangu.
But he chose our sister Stephanie because she is the bone of his bone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akamuita huyu ndio atakuwa mfupa wa mfupa wangu.
And he said, this one will be bone of my bone.
Kwa mwanamke anachotolewa kwenye ubavu wangu.
She'll be called a woman, taken from my rib.
Mwanamke sio kitu cha bure bure.
A woman is not something.
normal.
Mwanamke ni kitu cha thamani, maana kinatolewa kwenye ubavu wa mwanaume.
A woman is a valuable thing, for she was taken from the ribs of men.
Na lengo la Mungu ni kushirikiana na kusaidiana.
And the purpose of God is to have fellowship and to help each other.
Amen.
Amen.
Kushirikiana na kusaidiana.
It's to have fellowship and to help one another.
Hiyo ndio lengo la Mungu.
That is the purpose of God.
Mtu hawezi kuishi peke yake.
One cannot live alone.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inakwenda kusema sababu ya hiyo mtu ataacha baba yake na mama yake,
The Bible says that because of this, a man shall leave his father and mother
ataambatana na mke wake, aiza mme wake, na hao hawatakuwa wawili tena, ila watakuwa mwili moja.
and will be united to his wife or his or her husband, and they will no longer be two, but they will become one flesh.
Ujiulize swali.
You may ask yourself, amen.
Amina. Huyu anatoka kwenye familia, analelewa, aujue gisi alilelewa.
This one comes from a family that you don't know how they were raised.
Huyu naye anatoka kwingine.
This one also comes from a different family.
Lakini Mungu anasema kwamba watakuwa mwili moja.
But the Lord says they will become one. Can you imagine?
Fikiria.
Think about this.
Watakuwa mwili moja kivipi?
How will they be one flesh?
Haleluya.
Amen.
Na ni watu ambao wanatoka tofauti.
And they're people from different places.
Ni watu ambao hawakuzaliwa katika kabila moja.
And they were people from different tribes.
Ni watu ambao saa zingine ni marangi mbili ya wazungu na mtu kama.
And they may be an interracial couple.
Lakini kwa ajili ya mapendo na mpango wa Mungu wanasema watakuwa mwili moja.
But because of love and the purpose of God, they say they will be one flesh.
Haleluya, nisikie kigelegele cha wamama hapa.
Let's clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takuwa mwili mmoja kwa agano.
They will be one by covenant.
Kwa agano.
By covenant.
Agano.
Covenant.
Amen.
Amen.
Agano.
A covenant.
Agano takatifu.
Holy covenant.
Na ile agano inaendana na upendo
And that covenant goes in accordance to love, which is the key.
ambao ndio funguo. Watu wakipendana
When two people love each other, there is unity.
kuna kuya umoja. Amen.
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 Agano ambayo iko hapa ni agano la upendo.
The covenant that is here is the covenant of love.
Ndio kwa maana wakati mtoto anapokuja kusema kwa mzazi,
That is why when a child says to a parent that I have found a fiancé,
ninapata mchumba, aiza ninapata mchumba mwanamke au wa kike,
whether a man or a woman, the first question,
swali ya kwanza, hata nikipata vijana kwenye ofisi yangu wanakuja kuniambia habari za uchumba ama za ndoa,
even when young people tell me about marriage,
kitu cha kwanza nauliza, unampenda?
the first thing I ask, do you love them?
Amen.
Amen. Do you love them?
Anasema ndio.
And they say yes.
Nauliza msichana, unampenda?
I ask the woman, do you love him?
Kwa sababu mimi najua haiwezekani watu wakiishi pamoja bila upendo.
Because I know that it is not possible for two people to live together without love.
Maana huyu ana akili zake, huyu ana kanuni zake, huyu ana tabia zake, na huyu ana tabia zake.
Because one person thinks different, and the other one has their own thoughts. One has their own characters and behaviors, and the other one has the same as well.
Kitakachowafanya wawe wamoja ni upendo.
What will make them become one is love.
Ni upendo.
It is love.
Ndoa haiishi
Marriage cannot live,
kwa sababu eti mume na mke wanakaa nyumba moja.
does not live because a man and a woman live together.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaweza kuwa wanaishi mume na mke, lakini hawapendani.
People can live together, husband and wife, but if they don't love each other,
Ile ndoa ni hasara.
that marriage has become a curse.
Na licha ya Mungu
For the purpose of God is for people to love each other.
ni watu wapendane. Mume apende mke wake na mke ampende mume wake.
For a husband to love their wife, and for the wife to love their husband.
Ni agano.
It is a covenant.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Njoo pale kaka Ramadhani akamuona Stefani akiwa kwenye usingizi mzito wa mapenzi, akamwambia dada, I love you.
That is where our brother Ramazani, he saw his wife in deep sleep of love and said, I love you.
Pengine Stefani aliringaringa kwanza.
Maybe she lingered at first.
Wanawake sio mara nyingi kuitika tu limoya.
Because I know women don't always accept the first time.
Aliringaringa. Lakini kwa sababu kuna msukumo uko ndani yake, haleluya, utokayo katika madhabahu ya mbingu, akakuja tena na kupenda.
But because there was a push inside of her, amen, that came from the altars of heaven, she came and said, I love you as well.
Stefani akaitika na kupenda.
When she said, I love you, there the covenant begins.
Hapo agano inaanza sasa. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ile agano inaanza kwa maneno.
That covenant begins with words, saying, I also love you.
Na mimi nakupenda. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
The Lord help us, church.
Mpigie Mungu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ndoa sio kukurupuka.
Marriage is not something by surprise.
Hawezi kwenda kuoa mtu mwenye usipendi.
You cannot marry someone you do not love.
Mpaka unampenda.
You must love them.
Amen.
Amen.
Unampenda.
You must love them.
Ukimpenda utamheshimu, utamsaidia, utamchunga kwa sababu unampenda.
If you love them, you will respect them. You will help them. And you will cherish them because you love them.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Wakorintho 13 kisoma 1 hadi 8, upendo unavumilia, upendo unachunga, upendo una adabu, upendo haukosi heshima, upendo hauhesabu mabaya, upendo unachunga, upendo unabembeleza, upendo ni kitu cha ajabu, kinaonekana kwa matendo.
In Corinthians 13, when you read 1 to 8, love endures. Love cherishes. Love respects. Love does not lack respect. Love does not count the wrong. Love cherishes. Love pampers. Love, it's something great. It is revealed through actions, not just by saying I love you, but your actions will reveal that there is love.
Sio nasema tu nakupenda, matendo ile ndio itaonesha hapa kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambie kama unanipenda kama haunionyesha mapendo.
Tell me you love me if you don't show me the love.
Amen.
Amen.
Hata mtoto yangu akikuya, mama mimi nakupenda.
Even if my child said I love you, yes, you love me.
Yes, you love me. Nini unanionyesha sasa?
But how do you show me?
Mimi nilikuzaa na kulea na kuchunga.
I birthed you.
Sasa unataka kuniambia nakupenda na huko bila inanichunga.
I cherish you. I take care of you. But you say I love you. And here there is a bill.
Unanipenda mama, nisaidie kulipa bili.
You love me, help me pay the bill.
Unanipenda huko mtoto yangu nilikuzaa.
You're my child. I birthed you.
Amen.
Amen.
Nitaona mtoto yangu anakuja na upendo kwangu kwa sababu ananisaidia.
My child will come with love because they help me.
Si vile wazazi, anakusaidia.
Amen. They help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Malakai anasema kwamba
Malachi says that this covenant,
hiyo covenant inafanywa na Mungu peke yake.
it is made by God himself.
Covenant ya upendo ama agano la upendo, shahidi walilo agano ni Mungu peke yake.
This covenant of love, the one who consecrated is God himself.
Kwa maana unaonaga hata uko nyumbani, wadada wakaka wakafanya macovenant wakakimbiana, lakini ndoa zao zina amani kwa sababu covenant ya Mungu, mke mwema anatoka kwa Bwana na mume mwema anatoka kwa Bwana.
That is why you see back home, the woman and the man, when they made a covenant and they left, they eloped, but their marriage lacks peace because the covenant of God, a good wife comes from God, and a good husband comes from God.
Anayepatanisha watu ni Mungu.
The one who unites people is God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na anapopatanisha Mungu,
The one who unites people.
haleluya, wazazi sasa wanaletewa na wale watoto wanakuja.
Amen. And then those children come with their parents.
Watoto wanakuja kwa wazazi, wanasema ndiyo hivi.
They go to their parents saying that this is,
Amena. Niko na point ya covenant.
I am at the point of covenant.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Watoto wanakuja, tunapendana, nampenda mtu fulani, familia mbili nakutana.
And the children come to their parents saying, I love this person. The two families gather.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu sasa wanakuja kukamilisha ile agano ambayo Mungu aliunda katika ulimwengu wa roho.
And the servants of God, they come and they bless the marriage, fulfilling the covenants that God made.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hiyo agano haikujake bure, inakuja na kitu, inakuja na kitu.
And this covenant does not come in vain, but it comes with something. It comes with something.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kama ni agano la ndoa, wazazi wanapatana, kunatolewa mahali.
If it is the covenant of marriage, parents come together.
Hiyo ni agano, haiwezi kupingwa, full stop.
You're taken from a place. That is a covenant that cannot be stopped.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunatolewa na mahali.
There's given a bride price.
Ile mahali ile ni covenant kubwa ambapo inashikilia msichana kwa mume wake.
And that bride price is a covenant. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siyo agano ya mwanadamu.
Amen.
And that is not from men, but it's from God himself.
ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia makofi ya wamama.
Let me hear the claps of the women.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie, hata kama unaingia kanisani na kubariki ndoa, kama wazazi wako hawajapokea kifungo fulani, hawajapokea kitu fulani, something, hiyo sio ndoa.
Let me tell you, even if you enter church and you bless marriage, if your parents have not received something, have not received the portion, that is not marriage.
Inaomba mpaka ikamilishwe, wazazi wakamilishe.
But it has to be fulfilled for the parents to accomplish it.
Anayetoa baraka kwa mtoto ni mzazi na kuhani peke, watu wawili duniani.
The one who gives the blessing is the parent and the priest on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa upokee hii nondo na kupatia.
Now receive this word I give you.
Kama kuna mtu hajaolewa hapa lakini iko kwenye ndoa, wende ufanye ile agano waoe.
If there is one person who's not married, but they're in a marriage, go and make that covenant with your parents.
Kama kuna dada aliolewa lakini hakuyakuwa kitu kimoya, huyo siye kuwa mke wako ama mume wako.
If there is a woman who got married, but there is no covenant, they're not your husband or your wife, but there must be something that carries that covenant.
Lazima kuwe kitu kinashikilia ile agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu anatembea na mila za watu.
And God walks with different tribes.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kumbuka Ibrahimu alipomwambia mtumishi wake, wende
Remember Abraham, when he told his servant, he said, go
kwabo na mama yako, wende utafutie mtoto yangu.
to your mother's house and find me a wife.
Alibeba vitu vya thamani, alibeba gold, oro ya kwenda kumuoa Rebeka.
And he took valuable things. He took gold to marry Rebecca.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwanamke ni kitu cha thamani.
Because woman is a valuable thing.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Agano likafungwa.
The covenant was closed.
Mungu anaanzisha na anakamilisha.
And God began and he completed.
Haleluya, mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kusaidiana katika maisha ya ndoa.
Helping each other in the life of marriage.
Wanandoa wanaomba kusaidiana.
Couples are asked to help each other.
Maana Mungu iko wazi anasema
For God is clear saying
kwamba haiwezekani awe peke yake, nitampa msaidizi.
that it is not good for man to be alone. I will give him a helper.
Ili kuwa msaidizi ni kuja kusaidia, kuja kurenforce ile force ya mwanaume iko kidogo bila mwanamke.
The helper is to come to help, to come to help, to bring that force of man is lacking without a woman.
Inabidi mwanamke akuje, ndio kwa maana anakuyaka iko slowly, anakuya pole pole, kwa sababu anakuja anabeba baraka.
It requires for the woman to come. That's why they come slowly. She comes slowly because she comes carrying blessings.
Mtu kama anakuwa na baraka atembe yake mbio mbio, maana haraka haraka haikuwake na baraka.
When one comes with blessings, they do not hurry. Because hurry, hurry does not bring blessings.
Ndio kwa maana Mungu akamdhihirisha kwanza mwanaume, kisha mwanamke akakuja slowly, kwa sababu ndiye anakuja na baraka za familia, anakuja na baraka za mume wake, anakuja na baraka za ndoa.
That is why God, he first established men, and then the woman followed slowly, because she carries the blessings of the family. She carries the blessings of her husband. She carries the blessings of marriage.
Biblia inasema katika Mithali 31, mke mwema ni nani anaweza kumuona?
The Bible says in Proverbs 31, that a good wife who finds her, the value that she has is more than rubies.
Valere yake inapita valere ya majerejani, kima kyake kinapita kima cha marejani, kwa sababu anakuja na baraka, anakuja na baraka.
Amen. For she carries blessings. She carries blessings.
Maandiko inasema kwamba apataye mke amepata kitu chema, naye amepata kibali kutoka kwa Mungu wa mbinguni.
The Bible says that he who finds a wife finds a good thing, and he receives honor. He receives favor before God.
Hawayasema apataye mume, Biblia inasema apataye mke.
It doesn't say he will receive a husband, but it says he will find a wife.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Amepata kibali.
Finds favor.
Mwanamke na mwanaume wanaomba kuishi maisha ya kusaidiana.
A man and a woman, they must live a life of helping each other.
Kumbuka teme yetu, upendo ndio funguo.
Remember our message. Love is key.
Ukampenda mke wako, ukampenda mume wako, utamsaidia, mtasaidiana.
When you love your wife, when you love your husband, you will help them. You will help each other.
Ukiona mwanaume iko nasema kwamba siwezi kumsaidia bibi yangu,
If you see your husband saying that I can't help my wife,
somewhere wrong.
there's something wrong.
Hajafundishwa yule, hajajua maandiko matakatifu.
They have not been taught. They have not known the Holy Scripture.
Mwanaume ndiyo kichwa cha familia.
A man is the head of the house.
Haleluya.
Amen.
Ni kichwa Cha nyumba yake.
Is the head of their house.
Huyu mwanamke anakuja kumsaidia.
And the woman comes to help.
Haviwezekane.
It is not possible.
Haleluya.
Amen.
Umwachie mke kazi peke yake, kwa sababu Mungu hakumtoa kwenye mabega yako.
It is not good to leave all the duties to the woman. For God did not bring them from his shoulders.
Haiwezekani umwachie mwanamke awe aongoze familia yako, kwa sababu Mungu hakumtoa kwenye kichwa chako, alimtoa kwenye ubavu wako ili musaidiane, mupanane mawazo, museme kwa pamoja, muwe kwa ushirikiano, ndipo Mungu atakwenda kuachilia baraka za Bwana.
It is not good for you to leave for the woman to lead the whole family, because God did not bring her from your head, but he took him from the side so you can help each other, so you can help each other in thoughts, so you can speak together, so you can be in fellowship. That is when God will release his blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kusaidiana.
It is by helping each other.
Ukitaka ndoa yako iwe na amani, Ramazani, I'm telling you today, ukitaka ndoa yako iwe na amani, saidianeni na mke wako, maana ndoa ni ya watu wawili.
If you want your marriage to have peace, I tell you today, if you want your marriage to have peace, help your wife. Because marriage is for two people.
Ukiona watatu waimbaji walikuimbia, inakuwa ndoano.
If the third person comes, it's not marriage.
Saidianeni mwi wawili, shirikiane kwa pamoja, panane mawazo kwa pamoja, ndipo Mungu atakwenda kuwabariki, ndipo mtakwenda kuvuta baraka za Bwana.
But help each other. Have fellowship together. Share in thoughts together. That's when God will bless you. That's when you'll take the blessings of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti lona achukwa na maji okyo. Sasa unataka achukwe na nani?
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Achukwa na maji. Why? Tumuchukana betu babili. Hakuna kuchuka maji.
Amen.
Ulikuwa peke yako.
You were alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ulikuwa peke yako haukuwa na furaha.
When you were alone, you had no peace.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haukuwa na furaha.
You didn't have peace.
Sasa unaniambiaje na mchuka mume wangu?
Amen.
Tunaipasha tuchukane shie bote.
We must all be together.
Tuchukane chukane.
We must all work together.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ase wanamkonteka Kiswahili cha kule kulitoka Kalemi. Ase wanamkonteka.
Saying that he's dominated him.
Ocho abe wa mwichopa. Abe wa mwichopa vile. So obe au hapo mnge mwichopa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hizo ni lugha za upagani, sio lugha za wana wa Mungu.
That is a pagan language, not that of Christians.
Lazima mataifa na watu washuhudie kusema kwamba hawa wanachukana, bako pamoja, bako kwa umoja, bako na ushirika katika jina la Yesu Kristo.
The nations must testify that they are helping each other, that they are together, that they are in fellowship, that they have fellowship. In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Ni kusaidiana,
It is by helping each other.
sio kia huyu, sio kia huyu, ni vyetu.
Not just for this one or the other one, but it's ours.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ananiambia habari kwamba
There is one person who told me a story saying
baba anatumika kazi wakati ya insurance ya kazi, anamtia mtoto kuliko bibi yake.
that her husband worked when the work insurance, he would put his child before his wife.
Kukakuwa wakati ule baba akakufa na ajali.
And there was a time the husband died.
Wanaenda kuangalia kwa insurance yake ya life insurance.
When they looked at his life insurance,
Mama anabakia na watoto wadogo.
the wife stayed with her children.
Lakini akukukua ule mrisi anaweza kuchukua vile vitu kwa sababu watoto ni wadogo.
But there were no inheritors for the children were young.
Marekani ikataka kuchukua hizo pesa zote.
And America wanted to take all the money.
Zilikuwa ni pesa kubwa mingi sana.
And it was a lot of money.
Akasema sema hatuwezi kukupatia mama kwa sababu bibi bwana yako hakukusamini, hakukuwa na kupenda, hakukuweka katika hii nani.
And they said, we cannot give you, for your husband did not love you. He did not put you in the insurance.
Bwana Yesu atusaidie.
Hey, may God help you.
Akasema
And she said, no.
no. Bwana Yesu atuhurumie.
May God have mercy.
Lakini watu waliangalia age ya watoto,
But people looked at the age of the children.
wakatafuta lawyer, wakasema haiwezekani.
They asked for a lawyer, saying it's not possible for that money to not go to the wife and go to the children.
Ile makuta ikakuya kwa mama na hivi kuna linda watoto. Ni vitu vinapitia Marekani.
It's things that happen in America.
Unapooa mwanamke, hakumuoa kwa sababu umkanyage.
When you marry a wife, you don't marry them so you can stomp on them.
Hapana, Mungu hakumtoa mwanamke humu, maana tayari ulikuwa shakuwa bosi.
No. God did not bring them from your feet. But because already you are a boss,
Juu Mungu alikupatia vitu uvianze kuvimiliki, lakini hakukuwa kufanana na wewe.
for God gave you authority to dominate over things, but there was not one who looked like you.
Amina.
Amen.
Kuwa kichwa cha nyumba sio kuvala suruali.
To be the house of the house, the head of the house is not just wearing pants.
Kuwa kichwa cha nyumba sio kuangalia TV all day.
To be the head of the house is not just by looking at the Be ordained to be the head of the house.
Kuwa kichwa Ya nyumba ni majukumu ya mwanaume kubeba nyumba yake.
It is the responsibility of the man in the house.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Unajua kama mwanaume hana na pesa, hawezi kuheshimiwa.
You know, when a man lacks have money, he won't be respected.
Hawezi kuheshimiwa.
He won't be honorable.
Lazima ufanye kazi mwanaume, usimamie majukumu ya ndoa yako, majukumu ya nyumba yako, na mke wako akusaidie.
You must work as a man and take responsibility of your marriage, of your house, and help your wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukiangalia sura ya mwanaume inakuwaka inakunjama.
That is why if you look at the face of men, it's often angry.
Mwanaume akipakala makeup, huyo ni feki mwanaume.
If they put on makeup, that is a fake man.
Mwanaume akipakala mafuta ya urembo, hii mafuta ya kuchubua ngozi, huyo hayakuwa mwanaume kukamilika.
When a man puts on makeup, amen, or bleach their skin, they're not a man.
Mwanaume, mwanaume ni majukumu.
But a man is responsibility.
Mwanaume ni responsable wa familia, ni jibu ya matatizo ya familia.
A man is the one who's the responsibility of the house, is the one who brings the solution of the house.
Ndio anaitwa mwanaume.
That's what was called a man.
Mwanaume sio suruali, mwanaume sio mkaba, mwanaume sio kostime.
A man is not just the pants. A man is not just the belt. A man is not just the suit.
Mwanaume ni majukumu.
But a man is their responsibility.
Inaonekana kwa vitendo, kwa vitendo, kwa vitendo.
And it is seen through their actions. Through their actions. Through actions.
Riparapashandarabosheka, kwa vitendo ndio huyo anaonekana mwanaume.
It's through their actions. That is when a man is found.
Haleluya, anayempenda bibi yake.
Amen. One who loves their wife.
Bibi yako akidharauliwa, ni wewe ndio unamdharau.
When your wife is being despised, it is because of you.
Maina yako akimtukana bibi yako, ni wewe ndio unamtukana, kwa sababu haukamate jukumu ya kuwa mwanaume.
When your in-law curses your wife, it's because of you. Because you don't carry your responsibility as a man.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Naomba kupenda.
You must love.
Penda bibi yako.
Love your wife.
Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso 5, listen to me, carry your wife, mpende mke wako.
Paul says in the book of Ephesians chapter 5, he says, listen, take care of your wife. Love your wife.
Huyo ni mfupa wa mfupa wako na ni mwili wa mwili wako.
He is the bone of your bone, and she is the flesh of your flesh.
Biblia inasema kwamba huyu upendo wa mwanamke na mwanaume unalinganishwa, Halalalala, unalinganishwa na Kristo, upendo wa Kristo na kanisa.
The Bible says that the love of man and woman, it is compared. Amen. It is compared to Jesus, to the love of Christ and the church.
Haleluya.
Amen.
Upendo wa Kristo na kanisa.
The love of God and the church
Rapa shantarabosheka. Ni upendo wa kanisa na Kristo.
is the love of the church and Jesus.
Kristo alikufa kwa ajili ya kanisa, akatuokoa, akatemewa mate, akadharauliwa, akatukanwa.
Jesus died for the church. He saved us. He was despised. He was despised. He was cursed.
Ndio kwa maana tuko hapa tuna enjoy baraka za Mungu, kwa sababu kuna ambaye alibeba majukumu ya kanisa.
That is why we are here. We enjoy the blessings of God because there is one who carried the responsibility of the church.
Ndivyo upendo wa mwanaume unalinganishwa kwa mke wake.
It is the love of a man that is compared to the wife.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata kuna kuya madubu kule, familia inakuya, hey, okay, ongea nake, haya konda bina, haya konda bino, haya konda bino.
Even when others come, the family said, this one, they married this. They married like this.
Shindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Fail in Jesus' name.
Acheni watoto wajenge vizuri.
Allow you stand there.
Wewe unasimama hivi, njoo baba huyo, unasimama hivi, unatunda mke wako, unalinda mke wako, hata kama iko waje anakwenda kuinuliwa, kwa sababu bwana yake anakuwa na mkinga.
Amen. You guard your wife. You guard your wife. You guard your wife. Even when they're a certain way, you guard them because their husband protects them.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me.
Listen.
Hallelujah. Haukuoa juu ya familia yote, ni mke wako.
You didn't marry because of the family, but it's your wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia itakufuata wewe kumgongo.
The family will follow you in the back.
Hallelujah. Sio familia iingie kwenye ndoa yako kisha wewe ufuate familia.
It's not the family to enter the marriage and then you follow them.
Manipulation no katika ndoa.
No manipulation in the marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mahubiri kama hii ulihitaji kuita mgogo akikwambia, pengine ndio utasikia.
These kind of teachings, you can ask. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa nyingi za watoto, watoto wanafunga vizuri.
Many marriages,
Mungu anashuhudia ndoa hiyo.
God closes the marriage, but today and tomorrow the marriage breaks.
Siku mbili ndoa zinaingia. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Why?
Linda mke wako, mchunge vizuri.
Guard your wife. Cherish them.
Amena.
Amen.
Familia ikufuate huko nyuma huko.
And the family will follow you.
Huyu ni mke wangu, mfupa wa mfupa wangu.
My wife, bone of your bone.
Sio mimi nasema, ni Mungu.
It's not me speaking, it's God.
Hallelujah. Ataacha baba yake na mama yake.
He will leave his father and his mother.
Amena.
Amen.
Kisha uende kuishi na bibi.
And then you go to live with your wife.
Bwana wewe bibi anawase.
Let's just go.
Wale na akili okyo.
She doesn't have a brain.
Ni bibi yako huko namtukana, huko natukana bibi ana na akili.
You're despising your wife.
Unajitukana peke yako.
You're despising yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Linda mke wako.
Protect your wife.
Ndio Paulo anasema.
That's what Paul says.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haiwezekani kuishi bila kupendana.
You cannot live without love.
Mpaka upendane.
There must be love.
Upendo wa mke na mume ni kusaidiana, kupendana, Na mnapopendana, huko Mungu anashusha hizo baraka.
The love between a husband and a wife, it is through helping each other, Loving each other. And when you love each other, God will release his blessings.
Watu wanaanza kuwaogopa, sema wao wana vitu vingi, kumbe havana chochote.
People will begin to fear you, saying they have many things, but they don't.
Kwa sababu unamheshimu mume wako aiza mke wako.
It's because you respect your husband and your wife.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie kanisa.
May God help the church.
Vijana oye, wako wapi hapa?
Young men, where are you?
Haleluya. Kwanza ni upendo, ndio funguo.
First, it's love.
Usiende kuoa mwanamke haukumpenda kwa sababu ulimupa mimba, aseme njoo unaenda kumuoa.
Don't marry a woman you don't love them, but because you impregnated them, saying, I will marry them.
Utaenda kumtawala na kumchezea vibaya na kumpika.
You will dominate them and do them bad.
Ndoa sio hivyo.
Marriage is not so.
Ndoa ni kupendana.
Marriage is love.
Niliongea na kijana moya.
I spoke to a young man.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapana mimba, anapewa mimba, lakini alipofika kwangu nikamuuliza, unampenda?
And she impregnated a woman. He impregnated a woman. But when she came to me, I said, do you love him?
Mimi simpendi.
He said, I don't love him.
Mimi simpendi.
She said, I don't love him.
Sasa ilikuwa tu je wewe umpendi?
And I said, how did this happen if you don't love him?
Sikia niwaambie wadada wako hapa.
I tell you, young ladies, amen.
Haleluya. Mwanaume akiwa kwa ile spirit hiyo, hiyo spirit hiyo, hiyo spirit, anaweza kufanya chochote kile ili apate kupumua.
Man, when he is in that spirit, he can do whatever so that he can breathe.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na kama mwanamke hana na akili timamu, wale wanasema kwa wachumba sasa ambao wanataka kufanya uchumba, na kama ni mwanamke hana na akili timamu, anaenda kupumuliwa hiyo uchafu yote na maisha yake yanaharibika kwa sababu ya kukosa akili.
But if the woman is not thinking, for those who are ready to engage, if you're not thinking, you will allow yourself to be overtaken, and your life will be destroyed.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Na kisha nakwambia mimi simpendi.
Amen. And then they tell you, I don't love you.
Kweli hakupendi?
Truly, they don't love you.
Alikuona akili zako hazina sawa.
They just saw you.
Naongea na wanani?
I'm speaking to young ladies.
Na wadada wale wachumba wako nataka kufanya uchumba. Amina.
Amen.
Kwa hiyo inaomba mbele ya yote uliza mwanaume, unanipenda?
And so it requires, before all, ask the man, do you love me?
Ya pili, mpeleke kwa wazazi wako kama vile Stefania alifanya, alipeleka kwa wazazi.
And then take them to your parents, just like Stephanie did. She took him to his parents.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ya tatu, twende kwa mchungaji atuulize maswali, usikie kunidanganya, maana siku hizi vijana wanadanganyana.
And thirdly, let's go to the pastor. Ask questions for you not to deceive me. For today, a lot of young men deceive women.
Mwanangu, good job my daughter Stephanie, good job mama.
I tell you, my daughter, good job.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Haleluya.
Amen.
Mpigie makofi mtoto.
Clap for her.
Alikuja akasema, haleluya, naenda kungambo ya mwanamke.
She came and said, I go to the side of the woman.
Amina.
Amen.
Kusaidiana.
Helping each other.
Stephanie na mwanamke yote iko mahali hapa.
Stephanie. And every woman here in this place.
Ukiwa kwenye ndoa, hamuna simba mbili, hamuna wanaume wawili munyumba.
When you're in a marriage, there is no two lions. There is no two men in the house.
Nyumba haiwezi kumilikiwa na wakingi wawili.
There can't be two kings in the house.
Nyumba inakuwaka na mfalme moja tu.
But there is one king.
Mkikuwa wakingi wawili, mutauana mwana wangu.
When there's two kings, you will kill each other, I tell you.
Lazima unyenyekee.
But you must have humility.
Sababu ya Mungu kufanya vile, alimleta polepole kwenye ubavu.
For God to do so, he brought you slowly from the ribs, saying here,
Angalia huko, kichwa ni bega. Unaona?
you see,
Ni etape ngapi? Kichwa ni bega, kichwa, akili mwanaume.
the head, the shoulders,
Ili bega inabeba mizigo inaenda kwa mwanaume. Hii nayo hii ndio unatoka.
and the ribs.
Inaomba kunyenyekea.
You must be humble.
Kuwa mnyenyekevu kwa mume wako.
You must be humble in your marriage.
Kuwa mnyenyekevu mwana wangu.
You must be humble in your marriage.
Kuwa mnyenyekevu.
You must be humble.
Ndoa sio shepu kubwa.
Marriage is not just a big shape.
Ndoa sio buzuri wa makeup.
It's not beauty by makeup.
Ndoa sio kulala kukitanda.
It is not just sleeping on the bed.
Ndoa sio kitanda asubuhi na weye, bulangeti na weye.
Marriage is not just sleeping on the bed, sleeping on the bed all day.
No!
No.
Ndoa ni kunyenyekea.
But marriage is humility.
Mume wangu atakula nini?
What will my husband eat?
Waneno olae.
What will my husband eat?
Utakula nini?
What will my husband eat?
Sio upuuzi, ni sio ujinga.
It is not foolishness.
Ni hekima ya mwanamke.
It is the wisdom of a woman.
Anaangalia munyumba yangu, hamuna kitu, hamuna chakula.
She looks at her house. There is nothing. There is no food.
Wakwabo na bwana yangu watakula nini?
What will my husband eat?
Mama yangu Mungu atafanya nini?
What will my in-laws do?
Unakuya kutengeneza, sio kubomoa.
And you fix the house, not to destroy it.
Misao misao.
With many gossip.
No!
No.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nyinyi wawili mkiwa na amani, familia inakuwa na amani.
Because you two, when you have peace, the family has peace.
Kupitia nyinyi mnaweza kubomoa familia mbili.
Through you, you can heal the family.
Juu ya mahabari. Amai bangeta bino.
Mother, this one.
Amai bangeta bino. Na bange bamana ebo.
Mother, this one. There are many people.
Abatana. Obwalo yenga yobe nyumba. Saidia mwana na kayenge.
Fix your house. Amen.
Haleluya.
Amen.
Shauri ya mwana wobe. Ayenge nyumba.
Advise your child.
Nyumba ya mwana wa machi.
The house of a woman will be built by their mother with good advice.
Iko yengelwa ni nyake. O mashauri mangene. Amo bwali nyake mwana.
Amen.
Lendalo onge wa binlome ma.
Amen.
Le amisao wane mwana.
Leave gossiping.
Iyo bitabia hiyo ma. Iyo hii lokwa lokwa.
Saying this little attitude, leave this attitude, leave this attitude, this attitude of just gossiping, leave it.
Le ana na hiyo tabia. Le ana na hiyo tabia. Hii tabia hiyo ya majibu. Le ana na hiyo tabia. Amena.
Amen.
Watu wanasema tu
People say,
Haleluya.
Amen.
Mama yako akikushauria mkwe.
When your mother advises you, you say,
Nasangilio bido yako ne ama. No makalwa ebi ama ngota tenda bintu. Nyokita otenda wenu. Nyokita oshauria. Nde balo oshauria.
They advise you.
Bana obe ase. Bana tenda mwana wane bino. Mwana wane bino. Na wana kyobo ito menusuku wakonjwa.
My child this.
Ombele chawa binome.
Take care of your wife.
Hallelujah.
Amen.
Ombele cha familia binome.
Take care of your family.
Machana koyo onga.
A woman fixes, not to destroy.
Tawane ni buikona. Mwanamke anaenda kuchunga.
A woman comes to cherish.
Hallelujah. Na ndio maana nakuyaka pole pole.
That is why she comes slowly.
Kwa sababu analeta baraka za familia yote.
Because she brings blessings of the family.
Na watu wanawaita heri.
And people call them blessed.
Watu wanawaita heri.
People call you blessed.
Kwa sababu mwanamke anakuja na baraka.
Because the woman, she comes with the blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kuja kubomoa mwanamke.
Not to destroy the house.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndoa haina kitanda.
Marriage is not just the bed.
Hallelujah.
Amen.
Haina kitanda tu.
It's not just the bed.
Hiyo kitanda kinafanyika kwa sekunde mami 10 minutes.
For the bed happens in seconds.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ile mshirikiano,
But that fellowship, helping each other, unity, that is what will cause the bed to be well.
kusaidiana, umoja, ndio itatuma na kitanda kinakuwa sawa. Na uaminifu.
And faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema lugha ya kikubwa.
I'm speaking something big.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwanza asubuhi unalala na huko Marekani kwenye simu tikitoke wewe na tikitoke na wewe.
Not staying on TikTok all day.
Sufuria inalungula kumoto huko tu mutikitoke.
And your house burns and you're still on TikTok.
Koma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana anatoka kukazi na hataki kutumia chakula.
Your husband comes from work saying they want food.
Hauna na mikono.
You don't have hands, you say.
Mama Riziki alitufundisha sisi tusaidiane.
Mama Riziki taught us to help each other.
Bali kuambia kusaidiana kwa hiyo hali.
I said to help not in that way.
Koma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Saidianeni kwa vitu vingine.
Help each other in other things.
Lakini chakula piga Bwana.
But food, make food.
Amena.
Amen.
Piga chakula.
Cook food.
Unataka mwanako aende kushongia bugali. Kwa sababu mikono yako inakufa.
Even if it's cooking fufu. Are your hands dead?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Akitaka anaweza, sio kwa kumshurutisha.
If they want, they can do it. It's not by force.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Akitaka anaweza.
If they want, they will do it.
Bwana akikupenda hutakuchunga kumwambia.
If your husband loves you, he won't wait to tell you.
Hata diaper ya mtoto atafunga mtoto diaper vizuri.
Even the diaper of a child, they will fix it.
Kwa sababu anakupenda, ni mtoto yake.
For they love you, it's their child.
Aiombe usemeseme kitu.
It doesn't need you for you to say a lot of things.
Wewe matendo yako tu itamfanya nafanya.
It's just your actions. Your actions will cause them to act.
Sio kusema ukamate mikono aseme fanya hivi mnakuwa simba mbili.
Not saying, do this, do that.
No, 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 no.
No.
Hallelujah.
Amen.
No 50-50 ku marriage.
It's not 50-50 in marriage.
Hallelujah. Unaweza kusema sema iko 50.
You can say it's 50.
Kumbe ile matendo mema ambayo unaleta kwa mume wako anakupandisha 90% ama 100%.
But the good deeds that you bring to your husband, he can give you 90% or even 100%.
Ni matendo mema tu.
It is through good deeds.
Nasikia mtu anasema this is America.
Saying this is America.
Is 50-50.
It's just 50-50.
Hauna sawa.
You're not thinking well. You weren't taught well.
Hawakufundishwa mzuri. Amena.
Amen.
Leo ufundike.
Today may you be taught.
Amena.
Amen.
Maana ukitengeneza, ukimpenda mume wako, ukimheshimu mume wako, ukimheshimu.
For when you love your husband, you respect your husband. You respect them.
Ninawapatia mfano asubuhi.
I gave you an example.
Mimi hata kwa mume wangu napiga magoti, njoo ule pale.
Even in my husband, I even bow before him.
Bwana Yesu asifiwe.
He's right there.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naangalia majina yote, sina jina nitamupa.
I look at all the names, there is none to give him.
Namuita papa.
I call him Father.
Si kwake na jina nyingine.
There is no other name.
Kwa sababu ni baba wa watoto yangu.
For I know he's the father of my children.
Ni mwili wangu mimi.
He is my flesh.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na wakati unapeleka habari kwenu, unafanya conflict ya familia, watamchukia bwana yako kwa sababu ya habari mahabari.
And when you take the news to your parents, you bring conflict in the family because of gossiping.
Utaangusha watu na tansio juu ya mahabari mahabari.
You will bring pressure onto people because of gossiping.
Kwenye mlipendana mchini ya muti
When you love people, when you love each other under the tree, you didn't bring gossiping, saying this and that.
au kupelekaka habari aseme tu ananipe. Ulikesa kuleta habari tunapendana.
But you start gossiping after.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
May God help us.
Nyenyekea juu ya ndoa yako.
Humble yourself in marriage.
Sio mume iko na sauti ya kwanza, wewe uko na maneno 1000.
Not the husband is speaking, you have 1,000 words.
No, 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 big no.
No.
Full stop.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Tosolola ono Marekani.
We'll see here in America.
Mwalotesa ine sana omboka.
You troubled me a lot back home.
Tosolola na betu babele ono.
We'll see each other here today.
Mwalotesa betu sana omboka.
You troubled us a lot back in Africa.
Lino twaola sasa.
Today we have come.
Mungu akurumie mama kama unatamka jambo kama hili.
May God have mercy if you've said something like this.
Hilo ni njia ya kuharibisha ndoa yako na kuharibisha familia yako kupitia ndoa ya watoto leo.
That is a way to destroy your marriage and to destroy your family. Amen.
Acha Mungu akubariki.
May God bless you in your marriage.
Acha Mungu akutengeneze na atengeneze ndoa yako.
May God fix you. And may He fix your marriage.
Mimi nina ndoa ya amani.
I have a marriage of peace.
Acha Mungu akupe ile amani kwa jina la Yesu.
May God give you that peace in Jesus' name.
Natamka amani kwa jina la Yesu.
I speak peace in Jesus' name.
Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
There is nothing that is impossible with God.
Kama neno la Mungu linashuka, Mungu anakusudia ndoa ya mtu mmoja kupona mahali hapa.
If the word of God comes, God has a purpose for your marriage to be healed.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndoa ni furaha.
Marriage is joy.
Ndoa ni amani.
Marriage is peace.
Ndoa ni baraka za Mungu.
Marriage is a blessing from God.
Na ni kusudi la Mungu.
It is the purpose of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya kiroho.
The spiritual life.
Ombeni kwa pamoja.
Pray together.
Someni neno kwa pamoja.
Read the word of God together.
Tumikieni Mungu kwa pamoja.
Serve the Lord together.
Njoo kanisani kwa pamoja.
Come to church together.
Na ile ndoa itavikwa na nguvu ya Mungu.
And that marriage will have the power of God.
Itavikwa na amani ya Mungu.
Will have the peace of God.
Itavikwa na baraka za Mungu.
It will have the blessings of God.
Kwa kuwa inamweka Mungu katikati.
For it has put God in the midst.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wanangu, pendaneni.
My child, love each other.
Nataka mupendane.
I want you to love each other.
Musiachane.
Do not leave each other.
Mungu hapendi divorce.
God does not like divorce.
Najua madivorce mingi iko hapa Marekani.
I know many divorces have happened here in America, but that is not the plan of God.
Lakini hiyo sio kusudi la Mungu. Hata mtu akienda kuja kwenye divorce kule kukoti, hata serikali kwa kukupatia divorce unafanya hivi, inakwambia utakuya 2 weeks ago, utakuya Jumatatu.
Even when you divorce, even before they give you the divorce papers, it is through hard work. They will tell you you'll come in 2 weeks. You'll come after 3 months.
Sababu ya serikali kufanya hivyo, inaangalia kama utarudisha akili yako sawa, kama unaweza kusamea.
The reason the government does this, they look, maybe there'll be reconciliation. Maybe there'll be forgiveness.
Ndoa inalindwa na msamaha.
Marriage is fixed by forgiveness.
Ndoa inalindwa na maombi.
Marriage is protectness with prayers.
Ndoa inalindwa na kuvumilia.
Marriage is protected through endurance.
Ndoa inalindwa jamani na uaminifu.
Marriage is protected through faithfulness.
Uaminifu kwa mume wako.
Faithfulness to your husband.
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4 13 Waebrania, ndoa na iheshimiwe na watu wote.
The Bible says in Hebrews, marriage be respected by everyone.
Watu watawaheshimu kama nyinyi wenye ndoa mnajiheshimu.
People will respect you if you respect yourselves.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nyinyi wenyewe na ndoa mjipatie heshima.
For those who are married, give yourself respect.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Na Bwana abariki neno lake.
And God bless his word.
Amen. Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Tunafika sasa muda mzuri.
We've reached a good time.
Haleluya.
Amen.
Nitakwenda kuomba Mungu.
We'll pray to God.
Tunaongea kuhusu upendo ndio funguo.
We speak about love as the key.
Na wako wengi ambao tayari wamepoteza upendo katika ndoa.
There are many people who've lost the love in their marriage.
Lakini hii ni opportunity mkubwa wa kusikia neno hili ili ndoa yako iwe na amani.
Today is a big opportunity to hear this word so your marriage can have peace.
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
There is nothing impossible with God.
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
There is nothing impossible with God.
Mradi ulisikia neno hili.
When you listen to this word, amen,
Haleluya. Takwenda kuomba.
we'll pray.
Baba, asante. Wewe ni mwaminifu na mwenye uwezo. Nakushukuru kwa neno lako. Nakushukuru Bwana kwa wote wanaosikia na watakaotufuatilia baadaye. Baba, neema ya kuunganisha ndoa ya upendo ni funguo. Baba, iingie ndani ya yeyote anasikia neno hili. Zaidi ya yote Bwana, naongea na watoto na mataifa wote Bwana watakaolisikia neno hili. Baba, ndoa yao ipate funguo, maisha yao iwe sawa na wapate kuishi na amani, kwa kuwa hiyo ndiyo kusudi lako Bwana, ndoa kuwa na amani, kushirikiana na kuwa kwa umoja. Ninakubariki Mungu unayetenda mambo makubwa. Nabariki mbingu tena, naomba tena Bwana mafuta ya ziada ya kuunganisha ndoa hii. Wewe Mungu ulianzisha ndoa hii katika ulimwengu wa roho, na wewe ndio shahidi mkubwa wa kuunganisha ndoa hii. Njoo sasa Bwana ukashuke mahali hapa.
Asante kwa mafuta mabichi umenipaka katika jina la Yesu. Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.